Ndio maana tulikubaliana na polisi. Waliotuzuia leo ni wenzetu waliokwazwa na wimbo wao kutumika, sio polisi. Hilo mlichukue vizuri, kwa sababu mimi sipendi uongo na sipendi kuumauma maneno. Wenzangu mtanisamehe kama nakosea, kwa sababu ni dhambi kusimama kutuhumu mtu kwa uongo. Mimi wangekuwa polisi ningewabana kwenye engo yao, lakini kwa mlango waliolalamikia ni sahihi, tuliwakwaza wenzetu. Kwa hiyo lakini ninaloliomba mimi bila hata kuombwa, nimesamehe. Mimi nimesamehe na ninaondoka kwa moyo mweupe. Ila sasa nitakuja kijiji kwa kijiji, kwa sababu naapa hatutaruhusu CCM iwe kwa tume hii. Hata katibu mkuu wa CCM ndo akasimamia hilo sanduku la kura, hatutaruhusu CCM irudi madarakani, kwa sababu hatuwezi, hatujaumbiwa mateso. Mungu hajatuumba kututesa. Anayetutesa ni CCM. Wangu. Kwa hiyo ninashukuru kwa upendo wenu. Tulijua tukiwa na mkutano wa hadhara ungeweza kutusaidia kuzungumza kwa pamoja, kujua nini kilitokea, tulitoka wapi na tuko wapi. Lakini kwa bahati mbaya wenzetu wamelalamika kwamba wimbo wao ulitumika, ila sikutumia au sikuelekeza wimbo wa mtu yoyote utumiwe. Wote mnanifahamu mimi, wasifanyi mambo ya maigizo. Najua ninyi mnanifahamu kama ambavyo mimi ninawafahamu ninyi. Hata wakituzuia namna gani, upendo wetu, attachment yetu haihitaji mikutano ya hadhara, hata tukiwa tumelala nyumbani. Kwa hiyo hapa nimeongozana, ndugu zangu, nimeongozana na rafiki zangu. Mtu atajiuliza unasemaje rafiki zako, mbona wamekuzidi umri? Na mimi nitakuuliza, kati ya Yesu na Petro nani alikuwa mkubwa kiumri? Kwa hiyo kikubwa ninachojaribu kuzungumza ni kwamba hawa ni wazee vijana, kwa sababu kwenye jamii yetu tuna vijana wazee. Hawa ni wazee vijana, yaani ni watu wanaofikiri kwa maslahi ya taifa letu. Tuna shughuli yetu Mbeya, ya kutoa tamko la kitaifa. Nikasema kwa sababu niko Mbeya na nina fursa, ni vizuri Jumapili hii niitumie jioni kuzungumza na ninyi ndugu zangu. Nikawaomba wenzangu waje. Kushoto kwangu najua hakuna Mtanzania asiyemfahamu, anaitwa Dr. Wilbrod Peter Slaa. Mwache, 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 mwache tafadhali, mwache. Kila mtu ana namna yake ya kuonyesha furaha. Na kushoto kwake sana yuko mwana mageuzi wa siku nyingi sana. Nani anaweza akamfahamu? Ay, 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 ay. Jamani, hamfahamu? Hata NCCR ilikotoka hamfahamu. Basi kaeni mpaka mwisho atakapojitambulisha mwenyewe. Huyu simtambulishi. Kwa hiyo sasa, kwa sababu ni salamu, sio mkutano, ninataka kuwaeleza mafupi ni yepi yalitusibu na ni kipi tunafanya. Sawa ndugu zangu? Ingekuwa mkutano ningeeleza mengi kwa mapana na marefu. Mimi mtoto wenu wote mnanifahamu.
Sijawahi kuvumilia uonevu unaofanyika kwa kiumbe yoyote katika eneo hili. Na ninajua hii ni moja ya sababu ambayo hamnionei aibu kuniunga mkono. Jambo la pili, wote mnajua toka ninakuwa na sasa naelekea kuzeeka, sijawahi kuiba, kudhulumu au kugombana na yeyote katika eneo hili. Nasema ukweli, nadanganya? Kwa hiyo ndugu zetu, ni kweli nilikamatwa na kusingiziwa makosa ya uhaini. Mimi uhaini wangu ni kukataa ujambazi na wizi unaofanyika na magenge machache ya watu wachache waliojipachika serikalini ambao wanatugeuza sisi kuwa ng'ombe wao wa shughuli. Hawa ndio wanaosema Mwabukusi ni muhaini, na mimi niliwaambia sijawahi kuogopa toka nikiwa mtoto mdogo, siwezi kuogopa uzeeni. Na tuliwaambia tutakabiliana nao kwa macho makavu bila kupepesa. Leo hii kwa sababu za kitoto tunazuiwa kufanya mkutano. Najua wananiogopa, wanajua moto wangu. Kandete safi, Kandete safi. Na mimi nikawaambiaje? Mimi nina akili, hatupigani kila vita. Nyumbani kwetu si mnapafahamu? Hamjaja kunisalimia? Si wapi ujumbe? Zibe. Taifa letu liko katika kipindi kigumu. Mimi ni mmoja, sio mtu pekee, mimi ni mmoja ya watu tuliokataa katakata bandari yetu kupewa Mwarabu. Na niliwaeleza mahali pekee, namna pekee ya kumpa Mwarabu bandari zetu ni juu ya maiti yangu, sio nikiwa hai. Chajobila tukujamo kunyuma une nikajobila bombinyile. Nikisema nimesema. Sasa ule mkataba hatukatai eti hatupendi wawekezaji, tunaukataa kwa sababu ni mkataba wa kipumbavu ulioandikwa kipumbavu, unaohitaji upumbavu ili kuutetea. Ni mkataba wa ovyo ambao ukiuangalia unasikia kutapika. Mlitupeleka shuleni tukasoma, na ndio maana ninawaambia mimi nina akili, sio mjinga. Kama wanasema mkataba ule ni sahihi, kwani mkataba unatetewa kwa bunduki? Si waje tukae mezani tuhojiane kwa vifungu? Sasa wenzetu tukiwahoji wanatukamata, wanatupeleka lock up. Wakisikia mimi nilikuwa Mwanza siku 4 zilizopita, walikataa kutuuzia chakula chini ya usimamizi wa askari. Kila tunapoenda askari wanafika, mwenye hoteli anakuambia ondokeni hotelini kwangu. Lakini nikawaambia kitu kimoja, piga garagaza ua, piga garagaza ua, piga garagaza ua, bandari haitatoka hata nchi moja. Na hatusemi hivi na watu waelewe.